Mwantumu,
Abe baba.
leo nakupa msingi, nakupa hela ya msingi. Sasa
Leo hatari.
Mwantumu, leo upate msingi, moyo wangu utulie. 17,000 inatosha sana hii.
Asante baba.
Na mke wangu leo leo utengeneze kitu laini, nitakupa hela ukanunua kitoga.
Sawa, mume wangu takutengenezea. Na wewe Mwantumu, hela hizo ukafanyie msingi.
Na ndio.
Sawa.
Sawa mama, nimekuelewa. Mama. Mama.
Unasemaje?
Mama, mimi nimemaliza kuchota maji hapa. Nilikuwa nakuaga naenda kwa Mwanaeli mara moja, ila sichelewi kurudi, narudi sasa hivi.
Wai.
Sawa mama. Bye.
Haya. Hebu kwanza nimwangalie huyu bata. Bata. He! Mayai 10 mtoto mmoja. Wewe unamaliza pumba za bure.
Mwanaeli. Mwanaeli.
Abe. Oh. Karibu.
Asante. Mambo.
Poa mzima?
Naona unaosha vyombo.
Tunajua tena tuko nyumbani.
Mwanaeli, kwanza leo mimi mwenzako nina furaha hatari.
Abe. We.
Alafu lile jambo letu lile ulilonipa ushauri siku ile, nimekuja kufuata ushauri mwingine kwa mara nyingine tena. Nimekuja kukuulizaje, nifanye biashara gani?
Biashara. Unajua sasa hivi biashara zipo nyingi.
Mwanaeli rafiki yangu, usiwe kuniambia kwamba huoni biashara ya kunishauri mimi nifanye. Unajua wewe ndo mshauri wangu badala ya mamangu.
Unaonaje kuuza mihogo?
Mihogo ina faida kweli?
Mihogo ina faida. Kwa sababu ukichukua ule muhogo mmoja ule, ukichukua ule mmoja mkubwa, ukikata ukitoa vipande vitano unapata 1000. Na mihogo inapangwa fungu 1000. Hivi ukipewa mihogo mitano una shilingi ngapi?
Basi sawa. Mimi nimekusikiliza, alafu naomba ili wazo lako nilipeleke kwa mama yangu. Akilipitisha imeisha hiyo.
Basi sawa.
Haya poa, ngoja mimi nikuache uendelee kuosha vyombo.
Haya, karibu.
Haya poa, baadaye.
Haya, msalimie mama.
Haya poa, naye msalimie baba.
Haya.
Mama Mwantumu.
Eh, umewahi leo?
Shikamoo mama.
Marahaba. Habari za huko?
Nzuri.
Vipi biashara?
Biashara namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaenda eh? Sawa. Vipi vichangamoto changamoto?
Changamoto zipo, lakini mimi na imani changamoto kwenye biashara kawaida tu mama yangu.
Kweli. Basi ukipata hela ziwekeze kwa ajili ya ile ahadi yako ya kurudi wapi?
Shule.
Umeona eh?
Siwezi kusahau.
Haya, sawa.
Naona nachota maji hapa.
Eh.
Basi sawa, nenda na beseni langu ndani afu mimi nikusaidie saidia hapa kuchota maji.
Sawa mwanangu.
Haya.
Matembele haya yalikuwa mkulima kayatoa kayapeleka ndani ya
Mambo.
Poa.
Jamani, hivyo upo hapa kila siku au umeanza leo kufanya biashara?
Amna, mimi nipo hapa kila siku.
Kila siku?
Eh.
Mbona mimi ni mwenyeji hapa sije kuona mtu anauza miogo hapa?
Mimi mbona hapa nipo kila siku.
Ah, basi naomba nisaidie miogo ya 500 dawa.
Niweke kachumbari?
Ah, weka tu chumvi. Jamani. Yaani mtoto mzuri kiasi hichi anauza miogo kweli? Haki ya Mungu jamani.
Shika hivi, nikakutafutie change.
Ah, sasa sikia, kama change ipo mbali, wewe cha kufanya ni kitu kimoja.